Ninamshukuru sana Mungu moyoni mwangu kupata nafasi hii ya kusema maneno ya Mungu. Inawezekana wengi wenu mkashangaa sana. Labda hujawahi kuona mkutano au semina imeitishwa ikawa na watu wachache namna hii. Kwangu mimi ni jambo sio geni. Kwangu mimi sio jambo geni. Bwana amenisemesha kwa muda mrefu mpaka baadaye nikaanza kumwomba msamaha kwamba Mungu nisamehe. Amenisemesha kwa kipindi kirefu sana. Kama unavyoniona nimetumika kwa miaka mingi. Kwa wale wanaoweza kunifahamu, huduma yangu ya kwanza nimeanzia mji wa Iringa. Nimeanza huduma hapa Iringa mwaka 1975. Nimekuwepo hapa Iringa. Nilikuwa na vipindi nafundisha hapa chuo cha Kleru. Kilikuwa kipya wakati huo, lakini nilikuwa sifundishi ukumbini, nilikuwa nafundishia madarasani. Nilikuwa na watu nakuja hapa na vipindi kwa wiki nakuja kufundisha. Nilikuwa nafundisha Mkwawa, nilikuwa nafundisha Lugalo, nilikuwa nafundisha Iringa Girls hapo. Nilikuwa na vipindi hapa Highland. Mara chache sana nilikuwa nafika Tosamaganga. Kwa hiyo nimekuwa katika utumishi wa muda mrefu. Lakini katika kuendelea nimeendelea kwa miaka mingi. Kuna kitu ambacho Mungu alianza kunisemesha sana. Mara nyingi ninapohudumu Bwana aliweza kunikemea. Amenikemea mara kadhaa, wakati mwingine nikataka kujiuzuru. Bwana alichoweka ndani yangu nimechelewesha sana kuanza. Nimekuwa mchungaji sasa hivi karibu miaka 49 tangu nimeanza huduma. Kitu ambacho Mungu alikuwa anasema nami nikawa nakosa amani, lakini najikaza. Huduma ambayo Bwana aliweka ndani yangu. Kuna watu wanahubiri injili watu waokoke, lakini Wakristo, mafundisho yanayoendelea makanisani yaliyo mengi sio sahihi. Yanapunguza nguvu ya Mungu, yanaleta kama usanii. Kuna vitu vingi sana vikawa vimepoteshwa. Mwana aliniambia kwamba sasa ni wakati injili inahubiriwa nje, ni wakati sasa wa kuhubiriwa watu ndani. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, unaweza usielewe mafundisho haya. Wakristo, kwa sababu Wakristo waliookoka hawapendi kujifunza, wanadhani wamemaliza. Kipindi ambacho kipo sasa, kanisa la Mungu, wachungaji, wainjilisti, viongozi, wahubiri, ni wakati wa kujifunza. Udanganyifu ni mwingi makanisani, mafundisho ya uongo ni mengi kanisani. Tunahubiri nje, uongo unajaa ndani. Kwa hiyo wengi, kwa sababu wengi unapolenga, tungelenga semina za watu ambao ni wa nje tu wa kawaida wangejaa. Lakini Wakristo wanaodhani wameokoka hawakubali, wanafikiri wamefika, hawajafika. Tuna kipindi cha hatari. Mimi nina kanisa kubwa tu nimeacha nyumbani, nina huduma. Mimi ni mwalimu wa chuo. Wiki hii nimetoka, siko chuoni, walimu wengine wanaendelea. Nikitoka hapa tena ni mkuu wa chuo, narudi kwenda kukava syllabus yangu, mambo ambayo nimeacha. Lakini sijakata tamaa. Sehemu nyingine na wakuta watu wachache. Asante Mungu, kuna maeneo mengine Bwana ananitia moyo, nakuta watu wengi. Mwaka jana tu mwishoni niliitwa na wilaya moja ya Mbarali, umoja wa makanisa. Nilikuwa na watu kama 300 siku 5, kanitia moyo. Na kwenda sehemu nyingine unakuta watu wako 20, hawataki kujifunza. Kwa hiyo hii hainisumbui. Na kushukuru wewe uliyekuwepo. Mungu akubariki sana. Jambo uliofanya ni jambo. Alafu kwa sababu ya vita ya watu kukataa mafundisho, asante Mungu, Mungu amenipa vijana wazuri sana wa media. Nitafundisha watu wawe wachache sana, lakini yanarekodiwa, yanatupwa kwenye mitandao. Asante Mungu, mafundisho mengi ambayo nimekuwa nikifundisha katika semina ndogo ndogo, watu wanakataa kuja kujifunza.
Sasa hivi mafundisho, napigiwa simu, naletewa message kutoka Ulaya, kutoka Amerika, kutoka South Africa, kutoka Congo, kutoka Kenya. Wengine wanatafuta njia ya kusafiri waje watuone, waseme ni mafundisho haya yanaadimika, yatakuja lini kwetu? Kuna uongo wa siku hizi, ni hatari ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, Mungu akubariki. Kama hunielewi, sitabadilisha msimamo, naendelea kumwomba Mungu aendelee kufungua macho ya watu. Sio kwamba tumekosa kazi, ni wakati ambao kanisa linahitaji kurekebika mafundisho yake na njia zake, ili Bwana aingie afanye kazi. Tunahubiri Injili, lakini uongo umejazwa ndani ya makanisa. Nilieleza jana kwa nini mafundisho mengi yalianza miaka 300 400 yalijengwa wakati elimu ya Biblia ni ndogo. Mafundisho tunayoenda nayo yamejengwa na watu ambao hawakuwa na ufahamu kabisa kutoka kipindi cha giza. Wanaosoma historia, tumetoka kipindi cha giza ambacho watu hawamjui kabisa Mungu, ndio mwanga unaanza kutokea. Wale walioanza ndio walioweka msingi wa Ukristo wakiwa na ufahamu wa chini sana, lakini katika Mungu aliwaongoza kwa sehemu yao, na sisi tunakwenda kwa sehemu yetu, na kadri nchi inavyokwenda Mungu ataendelea kuwaleta watu ili kanisa likae katika msimamo wa kweli. Nianze na swali hili, alafu nitaingia kwenye somo. Swali moja linasema, vitu ulivyofundisha jana nimevielewa sana. Swali langu ni hili: kwa nini makanisani kwetu hatufundishwi? Ndio swali. Simesikia? Kuna mtu hajasikia? Nisome tena. Vitu ulivyofundisha jana nimevielewa sana. Swali, kwa nini makanisani kwetu hatufundishwi? Nilikuwa katika semina moja, naenda kujibu. Niliulizwa swali linafanana kidogo na hili. Kuna mtu mmoja mzima alisimama, akanyosha mkono akauliza, akasema, nimekuelewa sana mtumishi. Swali langu, kwa nini Moses Kulola hajafunuliwa haya, umefunuliwa wewe? Tunaweza kujibuje? Nikasema swali hili angeweza kujibu Mungu, kwa sababu ndiye anayeleta ufunuo kwa watu. Kwa nini hujamfunulia yule, umemfunulia huyu? Kwa nini watu hawafundishwi mambo haya makanisani? Mambo haya hayafundishwi kanisani kwa sababu wanafikiri kwamba wanajua. Watu wengi, mafundisho mengi tunayofundishwa kanisani sio kwamba mtu amehakikisha. Mafundisho mengi ya makanisani watu hawajahakikisha, wanafundisha kile walichokisikia. Mtu anahubiri, mtu mwingine anakisikia, alivyosikia na yeye anaenda kufundisha, na yule aliyesikia na yeye anaenda kufundisha. Kwa hiyo tunafundisha kile nilichokisikia, sio kile ninachokijua kwa uhakika kutoka neno la Mungu. Asilimia kubwa ya mahubiri hawafundishi kitu walichokitafiti ndani ya neno la Mungu na kuhakikishiwa katika neno la Mungu. Wanafundisha na kuhubiri kile ambacho wameambiwa, wamesikia, wamekopi. Kopi na paste ndio injili tunayoenda nayo. Na copy una paste. Nikihubiri hapa kwa upako, kama si ni upako, si ni kujifanya. Nikisema mbinguni tutakula viazi, tutakula na ndizi, tunakula na pilau, watu wakafurahi. Na yeye anatoka hapa na kwenda kuhubiri huko, tutakula na ndizi, sio kwamba ametafiti, ni kwa sababu alisikia mahubiri yale yakamfurahisha. Ndivyo tunavyokwenda. Lakini ukisimama na kutafiti, Biblia iko vizuri sana, haiko kutupoteza. Watu wengi Hawahubiri kile wanachojifunza kusoma na kuelewa Biblia. Nilifundisha jana kwamba Biblia ina kanuni. Lazima usome kwa kanuni zake ili upate maana yake, ufundishe kitu ambacho kimehakikishwa. Watu hawatumii kanuni, wanafundisha kitu kinachotoka kwenye akili. Biblia inasema hakuna neno lolote lililoandikwa ndani ya Biblia ambalo liliandikwa kwa mapenzi ya mtu. Ni Mungu alisema. Huyo huyo Mungu ndio anazo kanuni za kutusaidia kuelewa maana. Kwa hiyo swali inasema, kwa nini mambo haya tufundishwe kanisani? Ni mageni. Na nikwambie, sio hapa tu, sio hapa tu. Nimepita maeneo mengi sana. Shida inakuwa ni ile. Asante Mungu amenisaidia. Nimefika mpaka Marekani. Nishangaa Marekani ndio kuna ugiza kubwa kabisa kabisa. Tulienda mahali fulani kwenye kanisa moja, mtu amehubiri, wenzangu wale tuliongozana nao wakaanza kulia. Aliyehubiri amehubiri pumba tupu ndani ya ibada, pumba tupu, uongo mtupu. Mimi nimeinama na shangaa na sikitika. Lakini majirani tumeongozana, ni wenyeji wangu, wanalia. Wanalia, wameguswa, anasema Mungu nihurumie. Tulipo tukasema, wewe Mungu unalia nini? Uongo mtupu. Hebu angalia neno la Mungu, soma neno la Mungu, soma, soma kwa mtiririko, kwa kanuni. Biblia inasema nini? Baadaye akaanza kushangaa, anaanza kucheka, anasema ha ha. Shetani anapodanganya haangalii elimu, haangalii rangi. Anaangalia mtu anayempenda Mungu. Mungu anatakiwa atusaidie. Mambo haya yafundishwe makanisani. Kuna usemi uko mitaani umo, uko mitaani usemi ni wa kuchekesha, si wa mitaani, sio usemi maalum. Lakini nasikiaga watu wanasema mbinguni tutafika tumechoka. Na kweli udanganyifu nao endelea, watu watafika wamechoka. Yanafundishwa mambo ya ajabu. Sio kweli. Sio kweli. Asante kwa Mungu kwa sababu kuna somo lingine nalo kuja nalo leo, lakini ile ya jana ni kuna vipengele vichache nitavitaja. Labda niseme tu kwamba hatufundishi, watu wengi hawafundishi, hawayajui. Tuna mtindo wa makanisani wa kukopi na kupesti. Kama hujawahi kama utaniamini, nikwambie vitu ambavyo nimekuwa. Mtu anakuwa na maandiko manne. Maandiko manne tu ndiye anahubiri. Akiwa Iringa anasema nilipoomba sana Mungu, Bwana amenipa ujumbe wa ajabu. Anahubiri, unashangaa kweli ni Mungu amempa huu ujumbe huu? Unakuta kuna vitu vya ajabu. Ukimkuta Morogoro anakuambia leo nilipokuwa naomba saa 8 usiku Mungu amenishushia ujumbe huu. Sasa mbona nilimsikia na Iringa na ubiri huu? Utakapomkuta Mbeya anasema Bwana nimelia sana jana, nimefunga siku mbili, Bwana nipe ujumbe. Leo amenipa ujumbe. Mbona nilimsikia na Iringa na Morogoro na juzi anahubiri huu? Hana maandiko mengine, ndio hayo hayo. Tunakwenda kama wasanii. Kanisa litafika limechoka, uongo umejaa, akili za kibinadamu ndio zinazoongoza. Biblia inajitegemea. Mungu atusaidie. Jana nimefundisha kanuni moja ya muhimu iliyosababisha mafundisho mengi makanisani yamepotoka. Nimefundisha kanuni moja tu, mtiririko wa habari. Mtu anaanza katikati hapa, ameacha habari kule, ameacha habari mbele, anasoma tu hapa kipengele kimoja, anasisitiza watu, kumbe ni uongo. Nimetoa mifano mbalimbali walio mlikuwepo. Nimalizie kwa haraka sana mfano mmoja ambao sikusema jana kutokana na muda, alafu niingie kwenye somo la leo. Niliacha, kuna andiko moja niliacha, Ezekieli 28, wale mlio na Biblia, Napitia haraka alafu naingia kwenye somo lingine. Ezekieli 28. Haya ni mafundisho ya kujikosoa. Nimesema napenda sana mimi ninapofundisha watu wawe na Biblia ili kuona kinachosemwa ni kweli au sio kweli. Na ninafundisha, napenda sana maswali, kwa sababu kuna watu hawapendi maswali. Maswali ndiyo yanayotupa mwongozo. Kile usichokielewa ukielewe. 28, Ezekieli 28, kuna somo linafundishwa sana. Nakupa tu ni mfano wa yale ya jana. Ukianzia mstari wa 13 na 14, maandiko maarufu mno mpaka kwenye vyuo vya Biblia, wahubiri na wachungaji wanaeleza kwa nguvu. Mstari wa 13 na 14, wengine mnaofahamu, unasema hivi: ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shoamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu, mstari wa 15, katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi afunikaye, utoke katika mawe ya moto. Maneno haya yanafundishwa kwamba haya maneno ni Mungu anamkemea shetani alipotenda dhambi mbinguni, akamwambia, wewe nilikuumba msafi, nilikuumba wewe ulikuwa mwema, lakini umeingia kiburi, sasa nakutoa, sasa nakutupa duniani. Haya maneno wanayofundisha, unaona shetani alivyofanya kiburi mbele za Mungu, Mungu akakasirika akamtupa duniani. Maandiko haya unaposoma kwa kanuni za mtiririko wa habari, unasema habari, hebu tuanzie juu. Mbona tumeanzia mstari wa 13? Tuanzie mwanzo mstari wa kwanza tuone inasemaje. Tuko pamoja? Kama una Biblia. Ukianzia mstari wa hapo, amekuanzia mstari wa 13, na wote nimeshangaa. Mimi mwenyewe nimesoma vyuo tena sio kimoja. Wote wanafundisha hapa hapa. Hapa hapa. Nikianza mstari wa kwanza, Biblia inasemaje mstari wa kwanza? Inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako Nyingi, na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele yake huyo akuuaye, mimi ni Mungu? Lakini u mwanadamu wala si Mungu, mkononi mwake akutiaye jeraha. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni. Kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo huyu mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Sasa nauliza, kwa nini unasoma kuanzia mstari wa 13? Kwa nini usianzie mstari wa kwanza? Mungu anamtuma nabii Ezekieli, anamwambia mfalme wa Tiro ameinuka kwa utajiri na hekima kuwazidi wafalme wengine wote katika Mashariki ya Kati. Kwa kuwa amekuwa juu na mataifa yote wanamheshimu, anaanza kujifananisha na Mungu. Anasema mimi niko sawa na Mungu. Mwambie Ezekieli kwamba yeye ni mwanadamu tu, lakini kwa kuwa anafikiri anakuwa sawa na Mungu kwa ajili ya hekima na utajiri, mwambie nitamletea mataifa yenye nguvu watamwangamiza, ili ajue kwamba yeye ni mwanadamu, atakufa kifo cha watu wasiotahiriwa, watu wanyonge. Kumbe unaposoma habari, Mungu amekasirishwa na taarifa na kiburi cha mfalme wa nchi ya Tiro na Sidoni kwa utajiri wake na hekima na kupiga vita kushinda mataifa yote yaliyokuwa yamemzunguka. Watu wanaacha habari, wanaacha kule chini, wanachagua katikati, wanasema unaona jinsi Mungu alivyomkasirikia shetani. Anasema wewe nilikuumba, ulikuwa mzuri sana, leo unajifananisha na mimi, sasa nakutupa. Biblia inapozungumza na kutupa chini au na kuangusha, sio kutoka mbinguni. Hakuna anayeanguka kutoka mbinguni. Nikwambie jambo lingine ndugu yangu, mafundisho ambayo yametuchanganya. Kuna mbingu za aina mbili, kuna ulimwengu wa aina mbili. Mbingu unazoziona, anga unaloliona inaitwa mbingu. Ni mbingu zilizoumbwa na Mungu tangu mwanzo wa dunia. Mbingu hizo unazoziona, tunaziona kwa macho, tunaonyesha na mkono, ni mbingu za mwili. Kuna mbingu ya kiroho anakokaa Mungu. Mungu hakai kwenye mbingu unazoziona. Mungu hawezi kukaa kwenye mbingu hizo. Kuna ulimwengu tunaouona, tunakanyaga, tunatembea ndani yake, ni ulimwengu. Lakini waliookoka hawakai, sio wa ulimwengu huu, wana ulimwengu wao wa kiroho. Kuna mbingu za kiroho na mbingu za mwili. Kuna ulimwengu wa kiroho, kuna ulimwengu wa mwili. Biblia inaposema mbingu, sio hizo. Biblia inasema mbingu na nchi zitatoweka, zitakunjwa kama karatasi. Sasa zikikunjwa, Mungu atakuwa wapi? Mbingu anakokaa Mungu ndio zinakunjwa kama karatasi. Watu wengine ni mashahidi wa Yehova, mnafahamu. Wanasema sisi tutakaa hapa hapa, sisi mbinguni hatuendi. Sisi tunasema sisi tutaenda kule juu. Mashahidi wanasema sisi tutakaa hapa hapa. Sasa kama unaenda kule juu, alafu hiyo mbingu itakunjwa, haitakuwepo, sasa utakaa wapi huko juu? Mungu hakai kwenye mbingu unayoiona. Mungu anakaa katika mbingu ya kiroho isiyoonekana. Mbingu na nchi zitakunjwa, hazitakuwepo. Mungu anabaki katika mbingu ya kiroho. Tunaposema mbingu ya kiroho, manake mbingu isiyoonekana. Biblia inaposema Maana yake wewe kama unamcha Mungu uko katika mbingu ya kiroho. Uko katika mbingu ya kiroho. Kama unamwamini Mungu, kama umeokoka leo, uko kwenye mbingu ya kiroho. Sio mbingu hii unayoiona, hiyo haituhusu. Uko kwenye mbingu ya kiroho. Hivi mtu anapotenda dhambi unasema amefanyaje? Mtu akitenda dhambi tunasemaje? Ameanguka. Anaanguka kutoka wapi? Hivi mnaelewa? Mtu anapotenda dhambi tunasema ameanguka. Anaanguka kutoka wapi? Ameanguka kutoka mbinguni. Mbingu gani? Mbingu ya kiroho. Haleluya. Siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akasema walikwenda kuhubiri, waliporudi akawaambia, nimemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sasa kama ni mbinguni huko anakokaa Mungu, na Yesu anamuona naanguka kutoka mbinguni, tunamuuliza Yesu, kwa hiyo Yesu, na maana ulipokuwa kuja duniani ulimwacha shetani mbinguni, alafu yeye amekufuata na anguka kuja? Hapana. Mimi hapa nilipo niko katika ulimwengu wa kiroho, niko katika mbingu ya Mungu, ninakaa pamoja na Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Nikitenda dhambi naanguka, lakini napoanguka hutaniona nimeshuka hapa, nipo hapa hapa, lakini katika ulimwengu wa roho nimeanguka, niko chini. Walio katika Mungu wako juu. Biblia inapomwambia nitakushusha wewe mfalme, sio anamshusha kutoka juu mbinguni, anamshusha katika ulimwengu wa kiroho. Mungu atusaidie. Wala sio huko mbingu, huko juu. Hata Biblia inapotuambia tunakaa mbinguni, tutakaa mbinguni. Watu wanapozungumza habari ya mbinguni, watu wanafikiri si ni mbinguni, si kule kwenye mawingu kule. Alafu sasa wanajiuliza tutafikaje? So, tutaota mabawa, wengine sasa tutanyakuliwa kama ndege. Nakwambia huko mbingu haituhusu, hatuendi. Biblia inapo kupanda juu katika mbingu ya kiroho ni hapa hapa, kufumba na kufumbua niko mbinguni. Haleluya. Ni kufumba na kufumbua niko duniani, kufumba na kufumbua niko mbinguni. Maana mbingu ya kiroho si haionekani kwa macho. Mungu anayekaa mbinguni haonekani kwa macho. Ndio maana yuko hapa leo. Ukienda Dar es Salaam yupo, ukienda Arusha yupo, ukienda Kenya yupo, ukienda Afrika Kusini yupo, ukienda Uingereza yupo, ukienda Marekani yupo, ukienda India yupo, saa hii na dakika hii. Kwa nini? Mbingu yake ni ya kiroho, maana yake isiyoonekana, isiyo na mipaka. Haleluya. Kila siku naposema kitu cha kiroho, maana yake kisichoonekana, alafu hakina mipaka. Tunaposema sisi ni wa mbinguni, maana yake sisi ni ufalme wetu usioonekana kwa macho, alafu hauna mipaka. Sasa huyu anaitwa ni shetani, alifukuzwa. Shetani hakufukuzwa. Soma kwenye mtiririko habari, utaona sio shetani, alikuwa ni mfalme wa Tiro. Sasa hawa wanaofundisha wanapata wapi? Ndivyo walivyoambiwa, ndivyo walivyo copy na kupaste. Ukimwambia usisome kuanzia 13, somaga kuanzia mstari wa kwanza, anasema sisi hatukufundishwa hivi. Tutakwenda na kanisa namna hiyo, tutakwenda na kanisa namna hiyo. Nimesoma sana Biblia. Hakuna Biblia mahali popote inaposema shetani alikaa mbinguni na Mungu. Kila atakayefundisha mwambie nipe maandiko. Maandiko atakayokupa, atakupa hili nililokupa mimi, atakupa na nililokupa jana la Isaya 14, ndiye atakayokupa. Hana lingine. Akiongeza lingine atakupa la Ufunuo 12. Nalo linahusu kitu kingine, wanageuza, wanaanzia katikati. Hakuna andiko katika Biblia linaloeleza kwamba shetani alikuwa mbinguni na Mungu alafu akawa malaika akashuka duniani. Hamna. Hamna. Kwa nini? Kuna mambo ambayo Biblia haijasema, imeweka siri. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaitwa ni mkuu wa dunia hii. Anaitwa ni Mungu wa dunia hii. Kama vile tunavyomjua Mungu, hatujui chanzo chake. Umewahi kujiuliza Mungu alitoka wapi? Eti umewahi kujiuliza Mungu alitokea wapi? Kama vile usivyojiuliza Mungu alitoka wapi? Biblia inamsema shetani kwamba ni Mungu wa dunia hii. Maana yake hujui alikotoka, lakini yupo. Na maana ya shetani maana yake ni mpinzani wa Mungu. Ndio tafsiri yake. Unafikiri kwa nini Mungu hajamtoa shetani duniani? Watu wanauliza, kwa nini Mungu amemwacha shetani awe duniani anatutesa? Hata ungefunga siku 100, Mungu hawezi kumtoa shetani. Shetani yupo kwa ajili yako. Tena ni afadhali awepo. Na Mungu amemwacha kwa makusudi, ni mpango wa Mungu. Ni habari ambazo watu hawapendi kusikia. Nikuulize swali, kama shetani asingekuwepo, ungeokoka? Eti ungeokoka? Kama shetani asingekuwepo, ungekuwa unampenda Mungu? Shetani akitoweka akajiuzuru kazi yake ya usumbufu, unaweza kuendelea kumwabudu Mungu? Utakuja kanisani? Tunaabudu, tunampenda Mungu, tunaokoka, tunashirikiana Mungu kwa sababu shetani yupo. Na Yesu alikuja kutoka mbinguni akaja duniani. Kwa nini hakumtoa shetani? Kwa nini asimfukuze shetani? Biblia inasema alikuja kumnyang'anya mamlaka, lakini alimwacha. Wewe utamtoa? Kemea sana shetani, toka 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 toka. Shetani yupo tu kwa ajili yake. Ndio maana wokovu upo, ndio maana tunamwabudu Mungu, ndio maana tunaimba, tunampenda, tunajitakasa, tunakwenda mbele za Mungu. Naogopa nisije nikawa nimejichafua, Mungu akashindwa kunisaidia, maana nikijichafua nitakuwa mteja wa shetani. Kwa hiyo tunajisafisha kwa sababu shetani yupo, adui yetu yupo, anayetunyemelea yupo, ili tukae upande wa Bwana. Tunaendelea na upande wa Bwana, tunaendelea na upande wa Bwana kwa sababu shetani yuko hapa. Nikiacha tu niko mikononi mwa shetani, na mimi sitaki kwenda kwa shetani. Nakaa na Bwana, nakaa na Bwana, na Mungu anasema utaendelea hivyo hivyo. Biblia haisemi popote kuhusu shetani alitoka wapi, kwa nini alikuja, aliumbwa lini. Adamu anaumbwa, shetani yupo. Sasa mafundisho haya yanayosema shetani alikuwa mbinguni anaimba nyimbo alafu akatupwa mbinguni, huwezi kuyakuta, ni mawazo ya kibinadamu. Mungu atusaidie. Nitoke huko. Kanuni nyingine ya kulifahamu neno la Mungu. Kanuni nyingine. Jana nimeshughulika na kanuni ya mtiririko wa habari. Leo nizungumze tu kitabu kimoja cha Ufunuo. Nizungumzie kanuni. Ni kanuni muhimu sana. Hakuna uongo mkubwa katika kanisa ambao Wakristo wamedanganyika, wametekwa na fikra mbovu za Ibilisi zaidi ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo watu wanaogopa kusoma, wanaogopa kujifunza, na wale wanaojaribu kuhubiri wanadanganya watu, wanakipindua. Sababu moja tu, sababu ni moja. Hebu nisikilize kwa makini nikupe kuanzia hapa, ukipende kitabu cha Ufunuo. Uongo mwingi na kanisa itashindwa kumwona Mungu kutokana na kitabu cha Ufunuo. Yesu akiwa duniani alipoanza huduma, manabii wa Agano la Kale walitabiri mambo mengi sana sana kuhusu Yesu na kuhusu kanisa. Unabii mwingi wa manabii wa Agano la Kale Ulikuwa unahusu Yesu na kanisa. Yesu alipokuja duniani alikuja kutimiza nabii zile zilizotabiriwa kumuhusu yeye. Kwa hiyo alifanya miaka ile aliyokaa duniani Yesu alikuwa anatimiza yale ambayo yote yalinenwa na manabii kumuhusu yeye. Walitabiri habari za kuhubiri kwake, alihubiri. Walitabiri habari za miujiza yake, alitenda miujiza. Walihubiri habari za kuchukiwa kwake, alichukiwa. Walitabiri habari za kumfanyia fitina manabii, alifanyiwa fitina. Walitabiri habari za kumkamata na kumtesa, walitabiri manabii, alikamatwa, aliteswa. Walitabiri habari za kuuawa msalabani, alikamata, aliuawa msalabani. Walitabiri habari za ufufuo, Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na wanafunzi wake, mara nyingi aliwaambia wanafunzi, je, hamjapata kusoma manabii walivyosema? Aliwakumbusha mara nyingi, aliwaambia imeandikwa, imeandikwa, hamjasoma kama ilivyoandikwa. Alikuwa anawakumbusha yale yaliyoandikwa kwamba yale mliyoyasoma ndiyo haya ninayoyatenda sasa. Siku moja aliingia hekaluni akaomba pewe kitabu cha Isaya, chuo cha Isaya, akasoma habari inayosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema na kuwatoa watu katika utumwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Alizungumza, alisoma habari ile. Alipoimaliza akarudisha kile kitabu, akasema habari hii leo imetimia masikioni mwenu. Haleluya. Alikuwa anatimiza yale yaliyotabiriwa kumhusu. Siku moja amefanya muujiza mkubwa, akawaambia msimwambie mtu yeyote. Watu wakashangaa, kwa nini? Wanasema ili yatimie yale yaliyotabiriwa kwamba hatadhihirika, hatajifunua. Haleluya. Watu hawatamuelewa. Alikuwa anafanya ili kutimiza yale yaliyomhusu, anawafunulia. Wasipomuelewa wanafunzi, anasema hamjasoma. Siku nyingine anawaambia hivi, hamjasoma kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? So, tumesoma. Ni mimi niliwaambia ninyi mnaoniamini na ninyi ni miungu. Hamjasoma? Tumesoma, imeandikwa katika Agano la Kale, katika kitabu cha Zaburi. Anawaambia ni mimi niliyesema. Hamjasoma? Anawafunulia yale yaliyotabiriwa kuhusu yeye na anavyoyatimiza. Anawaambia sikuja kutangua torati, nimekuja kuitimiliza. Kutimiliza sio kutimiza. Yaani nimekuja kuifanya vizuri, nimekuja kuirekebisha, kuja kuiboresha. Kutimiza ni tofauti na kutimiliza. Yesu hakuja kutimiza torati. Yesu alikuja kutimiliza torati. Maanake alikuja kuifanya iwe bora zaidi. Ilikuwa na mapungufu, sasa yeye anatimiliza. Yesu asingeweza kutimiza torati wakati ina mapungufu. Alikuja kuitimiliza. Na akamwambia hamjasoma? Maana ndivyo ilivyotabiriwa, atakuja kufanya ubora. Alipokufa na kufufuka na kuondoka, ukabaki unabii wote uliotabiriwa kwa ajili ya kanisa. Yale yaliyotabiriwa kwa ajili ya Yesu alikuwa anawafunulia. Hamjasoma hapa? Ndio haya yanayotenda. Hamjasoma na hapa? Haya ndio nabii aliyosema. Akawa anawafunulia yale yanayomhusu. Alipoondoka yakabaki yale ambayo yanalihusu kanisa. Ni nani atawafunulia sasa yale ambayo manabii walitabiri kwa ajili ya kanisa? Nani awafunulie? Nani awaonyeshe kwamba haya ndio yanayowahusu ninyi? Mungu akatengeneza njia, akamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, akampa ufunuo wa mambo yote. Haleluya! Kwamba haya ndiyo yanayowahusu watu wangu, kanisa. Andika hili, andika hili, Andika hili, andika hili, andika hili. Akaandika ufunuo kwa ajili ya kuwafunulia nabii wa Kristo watakaoendelea na kanisa. Shetani anaingilia katika mpango wa Mungu siku zote. Amewadanganya wachungaji na walimu. Anawaambia kitabu cha Ufunuo ni unabii. Unajua maana ya unabii ni nini? Nani anaweza kuniambia unabii ni nini? Unabii unahusu mambo ambayo hayapo, ni ya wakati ujao, hayapo. Kwa hiyo watu wameambiwa Ufunuo ni unabii. Yaani mambo yote yaliyomo ndani ya Ufunuo hayapo, hayatuhusu leo, tutayakuta tukifika mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameweka kweli zake Wakristo wafunuliwe mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo, wayatende, wayafanye. Uongo umeingia katikati. Huu ni unabii, tutayakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wamebweteka, watu wameridhika. Hawashughuliki na kitabu cha Ufunuo, hawajifunzi kitabu cha Ufunuo, mambo yaliyomo wanasema ni unabii. Uongo wa shetani. Kwa hiyo kuna uongo mkubwa ndani ya kitabu cha Ufunuo yanayofundishwa kwamba haya tutayakuta mbinguni. Na kuambia ndugu yangu mpendwa, hakuna jambo lililoandikwa ndani ya Biblia hii utakalolikuta mbinguni. Hamna. Yote yameandikwa ili kanisa la Kristo duniani liyafanye. Haleluya. Yameandikwa haya ili tusije tukawa kama visingizio. Wahubiri tunakuwa visingizio. Kuna hadithi inasema kuna sungura, si sungura aliposhindwa kupanda ndizi, kula ndizi, akasemaje? So, ndizi zenye mbona mbichi. Kumbe ameshindwa, angefaulu kupanda angekula. Sasa ameshindwa, anatafuta visingizio. Watu wameshindwa kukielewa kitabu cha Ufunuo, wanasema hiki tutakuta mbinguni. Kuna hadithi ambayo inasikika na sio mara moja, mara nyingi zimetokea. Kuna hadithi wanasema kuna mwizi alienda kwenye nyumba ya mtu mkubwa tajiri, akaruka ukuta kwa sababu geti ni kubwa lina makufuli ndani asiyoweza kufungua. Aliruka ukuta akaingia store mle ndani, akasomba vitu vingi sana store. Sasa hawezi kupitia getini kwa sababu kuna kufuli kubwa hawezi kuvunja. Akaanza kurusha kwenye ukuta, anachukua mzigo anaurusha, unatumbukia huko. Anachukua kingine anarusha, anachukua kingine anarusha, anachukua kingine anarusha. Alipomaliza akaanza kupanda ukuta, atoke nje aanze kusomba vile vitu alivyoiba kwenye store ya tajiri. Kumbe alipokuwa anarusha huku nje kuna mwizi mwingine, naye anachukua anapeleka, anachukua. Aliporuka kufika huku akakuta hamna kitu. Kazi yote aliyofanya kazi mle ndani kubomoa na kurusha vitu, kumbe alikuwa anamrushia mwingine. Hamna kitu, amefanya kazi ya bure. Wakristo wengi kuna mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia na watu kwa sababu ni wagumu wa kujifunza, hawataki kujifunza, wanakusingizia, wasema hii tutaikuta mbinguni, hii tutaikuta mbinguni, na hili tuone tutalikuta mbinguni. Kumbe hawajui, wanashindwa kujifunza. Kwa hiyo kuna matumaini mengi ndani ya Wakristo. Tukifika mbinguni tutakuta hili, tutakuta hili, tutakuta hili. Isaya nabii anasema katika ufalme wangu ujao nitawapenda watu wangu, nitawakumbatia, nitawapakata katika miguu yangu, nitawanywesha maziwa, nitawalisha chakula vinono, nitawafanyia sikukuu, nitawafanyia karamu, watakunywa na divai, watakula na mkate. Ndivyo Isaya anatabiri. Wao wanakuja huku wasema haya, maana hawezi kuyaelewa, maana tutayakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wanangoja tukifika mbinguni tutafanya sherehe, tutakula, tutakunywa. Hapana.
Nabii walikuwa hawatabiri mambo ya mbinguni, walikuwa wanatabiri mambo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati wa kula, huu wakati wa kubarikiwa, huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu, ndio wakati wa kula na kunywa na kufanya karamu na sherehe. Katika manabii wote, ukisoma Yeremia, ukisoma Isaya, ukisoma Mika, ukisoma Yoeli, ukisoma Zekaria, wanatangaza, wanazungumza habari ya wokovu utakaoletwa na Yesu kama ni sherehe. Haleluya! Itakuwa ni sikukuu ya ajabu. Biblia inasema katika kitabu cha Petro, anasema wale manabii waliotabiri habari ya wokovu walitamani wangeuona, wangetamani waufikie, wakauliza, e Bwana, wakati huu utakuweje? Maana tunatamani na sisi tufike. Mungu akasema sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watu watakaokuja. Maana ni sherehe nzuri, maana ni karamu nzuri, maana ni furaha nzuri. Kuokoka ni sherehe, kuokoka ni sikukuu, kuokoka ni karamu. Ndivyo manabii walivyotabiri, na ndivyo ufunuo unavyofunua kwamba heri wale ambao wamealikwa katika karamu ya mwanakondoo. Ukiokoka umeingia ndani ya karamu ya mwanakondoo. Watu kwa kuwa wamedanganywa wanasema ufunuo ni mambo tutakayoyakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wanasubiri wafike mbinguni wakaikute karamu na sherehe iliyoandaliwa na Bwana. Wanasikitika hapa duniani, hawafurahii wokovu, hawafurahii kumtumikia Mungu, hawafurahii kuwemo ndani ya kanisa. Wanaona kuwemo duniani na kuishi ni kama laana. Wanasema Yesu njoo upesi, mbona unachelewa? Tumechoka na dunia hii. Yesu njoo utupeleke huko juu mbinguni kwenye karamu. Wanasubiri. Mungu anangoja waone watu wake waliookolewa wanavyomfurahia Bwana, wanavyofurahia sikukuu, wanavyofurahia wokovu, wanavyomshangilia. Watu wanasikitika na wokovu, wanasubiri wachukuliwe wakale karamu mbinguni. Matumaini yasiyo na maana yoyote, ni upumbavu mtupu. Na kutokana na uongo, jana nilisema ukianza uongo kidogo, uongo unaanza kujipanua. Nilisema jana. Na watu wa maono wanajiingiza hapo hapo. Nimefunuliwa na Bwana, nimepeleka mbinguni, nimekuta nyumba nzuri, nimekuta kuna majiko ya umeme, nimekuta kuna gesi. Ukisema tu nyama zinatokea kwenye jiko, ukisema tu kuku, kuku anatokea.